Nakuuliza kwa nini pia umekuja huku? Umekuja huku nini pia wewe?
Tulieni kwanza, tulieni.
Sasa ni nini tena mna fight?
Kwa nini mnaibia?
Mbona wewe
Tulieni kwanza. Ni nini kwanza?
mbona
SK.
Naitwa nini?
Unataka title deed ya mtoto unapeleka
Ni nini inaendelea kwani?
Ile title nilikupea hiyo ndio mzee ameficha, anatabika saa hii, ni uchungu sana, na
Eh, amekatalia. Eh,
Anza
ndio ujue naenda kumwadhibu saa hii.
saa hii tu.
Ndio mzee akililia wembe nampatia saa hii.
Mpe, patie hata kisu.
Wewe daktari na wewe unajua mimi ni nani?
Ndio.
Kisu. Patia.
Lazima title deed yenye nimeshughulika nikipea Sharlet lazima arudishe.
Wanajua wewe ni nani.
Nimempatia dawa, ni uchungu, ni uchungu.
Mtu ana struggle.
Yeah.
Wazazi wenye mnanitazama, mimi kama HK.
Yeah.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, HK in the building. Na hapa niko na mtu wangu fulani ambaye alinitafuta na mtu wake fulani ambaye ni ndugu yake. Nani alinitafuta? Ni Sharlet, lakini ni kama analia. Watu wangu, kumetokea nini? Anyways, tulikuwa tupatane leo lakini tumepatana, lakini Sharlet hayuko sawa. Anyways, mambo vipi?
Kwa fiti.
Uko fiti?
Yeah.
Unakaa mtu ambaye ana huzuni fulani.
Yeah.
Sijui ni kwa nini lakini utatuambia, si ndio?
Eh, nitawaambia.
Okay, vipi?
Poa poa sana.
Uko fiti?
Niko fresh.
Sijakuona siku kadhaa bana, ulitutupa bana, ulituruka na sister yako ukasema nipambane na yeye.
Hii story ilikuwa imenipea stress kwanza, nikachukua break niende nifikirie vile nitaihandle kwanza.
Oh, so ulikuwa umeenda
Juu pia ina stress mbaya mbovu.
wewe na kustress. So nikikuuliza bro, nini ina stress?
Mbaya mbovu.
What is stressing you? She's crying. What is wrong bana? Mniambie, hebu nikuwekee hii kwanza. I don't know. I don't get your point bana. Hmm? Yaani watu mnaamua imesonga chini sana. So what is the problem?
Unajua hii vita, hii mambo ya familia at some point huwa inakuaffect mentally, kwa more mentally. Hata unapata zingine tulali. No, ndio maana unasikia hapa analia.
Sharlet.
Sio.
Sio hiyo, si mambo ya familia. Talk to me. I'm here. You know, nilikuahidi nakusaidia na mimi hata baba yako kama baba yako bana alisema ati asinione karibu na your sister. Na mimi niko hapa kumsaidia.
Mbona sasa hataki umsaidie ama?
I don't know. Alikataa, anajua hata akikuja hapa anaweza zusha sana kwa sababu alisema asinipate na yeye na mimi nikauliza mzee.
Hapana, huyu ni mtu mzima, mbona mbaya awatenganishi sasa usimsaidie?
Sijui. So, Sharlet, talk to me. What is the problem?
Ni dad ndo problem.
Dad is the problem.
Yeah.
But the same same dad yeye ndo alisema alikusaidia and everything. So ameanza tena kuwa shida.
Hiyo title deed yenye nilipewa na daktari, actually tena ameichukua tena.
Nani? Ya dada amechukua?
Eh, amekatalia juu venye nilimwambia, venye aliniambia ati nilimdhalilisha juu nilitaka mamangu na mamangu mlezi like wako in good terms, but ni kama yeye hakuwa anataka. So amechukua hiyo title deed na amesema
Yeah, relax.
tena haezi nipatia.
Nakuelewa.
Eh,
So kwa ufupi unasema babako amechukua title deed yako na amesema akupatii.
Kwa hivyo.
How is that possible, bro? So you are the same same dad mwenye aliwasupport mkiwa hata hamjui, but he chose to support you behind.
Ndio maana sasa hii tunashangaa sasa hii.
So how comes tena amuoni kama amefanyia script? But
amechukua sasa, ameniambia haezi nipea tena. Sasa sijui jo, hata naona tu heri basi niende nikae na mamangu juu kama ni hivyo. Sasa amechukua hiyo title deed na hiyo ndo ilifaa tushare. Sasa yeye amechukua imekuwa yake, alafu ameficha, amesema hawezi nipatia ati juu tu nilitaka mamangu na mamangu mlezi wakuwe in good terms.
Tushare.
So, akakasirika, so ameichukua.
No, but hiyo ni vibaya.
Hiyo ni mbaya sana.
Huwezi tetea sister yako bwana.
Hiyo nimejaribu, nakwambia nimeingilia hii story. Hadi naumwa na kichwa mbaya.
Si I thought nilikwambia hiyo story after tumetoka huko kwa nini haukukua huko kwa kina Havi mali tulikuwa tumeenda sasa ndo watupatie nini yetu. Eh, daktari akatupatia title deed, haukukua.
Mi siku hiyo. Lakini alikuja akaniambia, eh.
Eh, si ndo nilikwambia. Eh,
So hii ni historia jana ama juzi ama lini? So like ni lini ndio amesema kupatii tena and everything and everything?
after hiyo time tulikuwa naye
Ni nini mama unalia? Kwa nini mshaleta analia? Ni nini mami? Pole mama.
hiyo time.
Mama. Ni nini?
Nikuletee kiti kwanza.
Pole. Nyamaza.
Naomba uketi hapa ili tuongee kidogo. Kuna shida. Kuna shida lakini mimi sijui vizuri. There's a problem. But Charlotte, can you tell your mom?
Dada amechukua title deed. Amesema asinipea tena.
Oh, ndio maana alikuwa anakataa tupatane na HK. Acha tutapatana na yeye. Nyamaza.
But uzuri anakuja.
Uzuri anakuja.
He's coming.
Oh.
I called everybody.
Wacha aje hapa tuambie. Mbona sana achukua.
Hiyo ni mbaya. Haiwezi kuwa ati hataki tupatane na yeye tu, yani hataki tu solve mambo, ndio maana anataka kuibia mtoto wangu shamba.
Sasa sijui ako na mipango gani, mimi sijui.
Hata mimi amenishangaza. HK, huyu mzee mimi amenishangaza sana.
Like, do you guys do you usually have a family meeting at home?
Rarely, but lakini most of the times we do, most occasionally we do. But sasa vile anaongea na vitendo zake haziandamani. Juu sijaona mzazi anatakia mtoto wake vibaya.
Yeah, because as far as we all know, Charlotte alikuwa ameleta claims before even called you. Akasema familia ilimkataa, sawa? Yeye akaenda kujitafutia maisha. Amekuja na akaona it is wise aunganishe familia yake yote.
Hata hiyo mambo yote
That's why nilitaka like hiyo mali yote tushare tu sisi wote.
Share, kifamilia.
That's why nikataka mamangu akuwe in good terms na mamangu mlezi juu pia nampenda, amenilea, so siwezi mkataa. Sasa how comes dada anachukua title deed alafu anakatalia? Sasa anataka nini?
Sasa nimeelewa sababu yake kusema nisikuje hapa.
Do you know your dad had a courage to tell me asinione anywhere close to her, anywhere close to her. Then I was like, so how will I help your family?
Ndio maana nakwambia taki sitangu asaidike. Ndio maana nakukataza.
Haiwezi enda hivyo.
Na yeye haiwezi happen hivyo.
Kama mali ni ya mtoto, lazima mtoto amue venye atafanya nayo.
Wacha kuja, wacha kuja.
Haiwezi enda hivyo.
Nikufika anafika na naona ndio ameingia na wife yake. Anachukulia viti. Yes, mzee. Jambo. Naona umefika.
Nimefika.
Karibu mzee.
Nisalimie.
Nini kazi yenu ni kunini?
Mimi siwezi kusalimia.
Na acha nikwambie na kwa nini nakuuliza kwa nini pia umekuja huku? Umekuja huku pia wewe.
Tulieni kwanza, tulieni.
Kwa nini mnaibia?
Tulieni kwanza.
Mbona
Ni nini kwanza? SK.
Title deed.
Unataka Title deed ya mtoto unapeleka wapi?
Ni nini inaendelea kwani?
Mchukua title deed kwa nini? Title deed mchukua kwa nini?
Ni maneno nilikwambia ukae mbali na. Ni nini tena umeanza
Hapana.
Unamwambia kae mbali ndio uibie mtoto shamba.
Ako hapa atusaidie. Mnataka kuibia title deed.
Nilikwambia maneno ukae mbali nayo.
Title deed ni ya Ako nayo, anakataa nayo ya nini?
Alifanya nini? Haiko wapi? Mbona anakataa nayo?
Najua
Kaeni.
Lazima papa akae nayo.
Wewe ni kama hujui, haujui kitu.
Lazima papa akae nayo.
Wewe hujui kitu Wewe hujui kitu.
Akae nayo afanyie nini na ni
Lazima papa akae na hiyo.
Akae nayo ya nini?
Acha nikwambie.
Kaeni kwanza chini tuongee.
SK nimekwambia na ukae mbali na Kwani ulikuwa unanileta hapa tena kwa vita?
Kaa kwa hivi. Hapana, kaa kwa hivi. Kaa hapo. Sijakuleta kwa vita mzee.
Ni nini mbaya sasa?
Keti kwanza. Kuna mambo nataka tuongee kama watu wazima. We are old people. I am also old in my work. So when I see old people behaving like kids, mzee, mimi I'm not happy. Mzee, mimi nakuheshimu sana. Lakini kuna mambo kidogo yenye unafanya inafanya mtu anapoteza heshima.
Gani yenye nafanya? Umeambiwa ama ni nini umeambiwa nimefanya?
Okay, sitaki kujudge, but let me ask. After tumetoka kwa ile nyumba mahali tulikuwa juzi. Tukaongea, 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 ukatu accuse, tukanyamaza. Mkaenda nyumbani na Charlotte, nikawaambia endeni na muongee kama familia, muelewane. Charlotte amenipigia simu akilia.
Akitaka nini?
Babake amechukua title yake na amemwambia hampatii. Mzee, hiyo ni jasho ya mtoto.
Nilichukua ya mwingine ama nilichukua mtoto wangu?
Ni ya mtoto wako, lakini ni jasho yake.
Ni ya mtoto wako, lakini mtoto wake ni grown up.
Jasho lake. Wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Sio mtoto.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Huyu ni grown up.
Tulieni kwanza.
Hapana.
Anafaa yeye ndiye amejitafutia pesa.
Wakati Charlotte alikuwa anatumia Anatuma pesa, alikuwa anatuma kwa nani?
Alikuwa anatuma pesa kwa a stranger ambaye ni rafiki yake.
Ile nyumba wakati tulikuwa juzi tulikuwa tuna solve nini?
Kesi yeye hiyo mambo
Kama Charlotte angefika mahali arudishe tena hiyo tatu alikuwa mahali penye alikuwa amepeana, nini ingefanyika?
Angerudisha.
Kwa nini angerudisha na pesa alikuwa anatuma?
Haezi. We have daktari, kama si daktari tungepata hiyo title mzee.
Hata daktari ndio hata mimi sitaki kumuona kabisa.
Ati hutaki kufanya?
Anakuja.
Mbona hutaki kumwona ndio anatusaidia hapa sisi.
Daktari is coming. In fact, he's almost getting here.
Anakuja kwanza.
Unasema aje utakuwa daktari? Yeye ndiye ametusaidia.
Anakuja saa hizi.
If not, mzee,
Ako njiani anakuja.
Daktari alisema ananisaidia, kumbe ananisaidia njia mbili zote.
Njia mbili gani? Acha nikusongeshee kwanza, acha nikuwekee hii. Hebu ongea vizuri, ongea ukiangalia hii kamera. Hawa watu wakusikize.
Ananisaidia sijui bibi yangu atoke hosi, tena kuna njia nyingine alikuwa ananisaidia nayo.
Njia gani hiyo?
Gani?
Kwani uko unataka bibi atoke hosi?
Atoke, mimi nilikuwa nimekataa, sina pesa ya kumtoa hospitali.
Mbona
Si mambo ya kukuwa na
Wewe uko na
hujashughulika?
pesa.
Mbona hujashughulika?
mambo wewe.
Daktari alifanya makosa gani kutoa bibi yako kwa hospitali?
Kutoa
Alitoa kwa idhini ya nani? Mimi mwenyewe nilimwambia mtoe.
Alikuwa ameongea na Sharlet. If not Sharlet, au hata angewahi toka, angekuwa bado ako kwa hospitali.
Angetoka. Angetoka, eh.
Sharlet
Unitaki, utaki bibi atoke hospitali, unataka aje mzee?
Lakini mzee, kuna mahali kidogo mimi nitakosana na wewe.
Unatakaje?
Mimi nakuheshimu sana, naheshimu kazi yako. Lakini pia wewe lazima uheshimu kazi yangu. Unajua kwa nini?
Na njia gani?
Mimi niko hapa kufanya mediation. Mtoto wako alinitafuta na mimi nikaona ni wise pia wewe ukiwa na wife yako alikuwa kwa hospitali. Through that same story we talked to daktari. Tukasema daktari asaidie your family. Bibi yako ametolewa kwa hospitali, imekuwa kesi. What is wrong?
Wacha amrudishe hosi mahali alikuwa mgonjwa, mimi mwenyewe nitaenda kumtoa.
Sina
Dad.
Yeah.
shughuli.
Unataka kwenda hospitali?
Hataki, nimetoka huko.
Mbona useme hivyo?
Unasikia huyo mwenye unatetea venye anaongea?
Wacha amrudishe hosi mwenyewe. Kama ni hiyo njia alikuwa anataka kunisaidia nayo, wacha amrudishe hosi, mimi mwenyewe ndiye nimtoe.
Kwani yeye sio kusaidiwa, sio kusaidiwa hiyo.
Huyo ndiye unafikiria mtakula shamba na yeye?
Hadi kusaidia.
Nani?
Nitakula na yeye.
Hata kuweka hospitali ukae huko na hutawahi toka.
Hawezi.
Hata saidika.
Mimi niko tu na swali. Kwa nini unataka bibi yako akuwe hospitali?
Uliza.
Arudi hospitali.
Sio daktari akuja anisaidie kumtoa hosi na anisaidie tena kwa njia nyingine.
Amekuroga.
Hakuna kitu, daktari did not do anything. You are accusing my doctor and I will not take that, mzee.
Ama wanafanya kazi na mama Habi na
I won't.
Huyo nimeenda naye kwa nyumba nikamuuliza vitu mingi sana. Kuna vitu alikuwa ananificha.
Akakwambia nini?
Akwambiaje?
Kuna vitu alikuwa ananificha.
Alikwambia
Kama gani?
Tangu hiyo siku hata anikaribi.
alienda daktari?
Tangu hiyo siku anikaribi.
Sasa ndio alikuwa ametoka hospitali amerecover.
Nilikuwa sijapona.
Sasa ilisemekana
Bado.
Unataka kula chakula haijaiva?
amepona. Alisema amepona.
Haijaiva. Sijapona.
Si daktari alikuwa amesema ako sawa
Huyu mzee ako na tabia mbaya.
Yes, amepona, lakini ndio amerudi.
amepona.
Si mnaongea muelewane. Kwani ulikuwa unataka kumrepu mzee?
Mbona mtu
Akakataa.
Sio kumrape.
hupewa time kwanza?
Si mnaongea?
Mimi nimekwambia tangu hiyo time hakuna mwenye anakaribia mwingine. Ni njia gani alinisaidia nayo kama alikuja naye akasema amepona?
Okay. Hii issue ni nini? What is wrong? Mko na issue na familia yenu?
Hakuna.
Ndio maana alinitafuta labda. Haupei mzee vizuri.
Mimi mzee, mimi sijafurahia.
Mimi mambo imeanza kuwa magumu.
Hapana. Unajua
Daktari akikuja na huyu bibi yangu aliniambia vizuri ako sawa amepona.
daktari ndio huyu. Amekuwa anasimama tu kidogo, lakini kufika
Hata huyu ndio mtu, hata ndio mimi sitaki kuona mtu kama huyu za mbele yangu kabisa.
hutaki kuona mtu kama huyo.
Kwani unatumia nini?
Daktari, daktari karibu.
Sitaki kuona daktari.
Wacha nikutafutie kiti daktari. Daktari, naomba uketi hapa.
Salama daktari.
Na mimi sitaki salamu yako.
Utaki salamu ya daktari? Ni sawa daktari.
Sitaki.
Karibu sana mzee wangu.
Naam, HK.
Wewe ndo mzee niko naye kwa hii dunia ambayo tunafanya mambo ya muhimu sana.
Yeah, naam. Yeah. Asante.
So daktari, pole pole pole, nimekuleta mbio mbio.
Naam. Ndio.
Nakwambia daktari, fika fika fika, nataka tuongee.
Ndio HK. Vipi?
Niko salama lakini niko na shida, moyo wangu unalia.
Kwa nini HK?
My client Sharlet ambaye alinitafuta tumsaidie, sasa hivi analia daktari, baba yake amemnyang'anya title na wewe baba yake anasema wewe ulikula bibi yake, wewe baba yake anasema hataki kukuona, anasema urudishe bibi yake hospitali.
Yeah.
Daktari, mimi I report as I get.
Yeah. Sasa mzee amesema nilikula bibi yake.
Ulikula bibi yake, anataka umrudishe kwa hospitali, yeye mwenyewe aenda amtoe.
Mimi mwenyewe niende nimtoe.
Ndio huyo hapa.
Naam.
Actually wewe mwenyewe ongea, ambia daktari kitu unasema.
Mimi nimesema hata sitaki kumuona.
Acha nikushikie.
Nimemwambia arudishe bibi yangu hospitali, mimi mwenyewe niende nimtoe na tukae kwa amani kuliko vile tunakaa kwa saa hii. Mimi bibi yangu tangu atoke hosi hatujai karibiana. Na daktari alikuja akasikiza kwanza.
Lakini mmekuja na yeye. Okay.
Daktari aliniambia amepona. Sasa hivyo ndio aliniambia. Na mbona nikimkaribia mpaka wa leo bibi hataki?
Anakuambia nini?
Ati yeye bado ni mgonjwa. Kama angekuwa mgonjwa angebaki hosi. Mimi mwenyewe niende nimtoe.
Maybe anafanya tu recovery. Kwani unataka kugonga kila siku mzee wangu?
Recovery gani? Sasa aliniambia amepona.
Akipona tu hivi unagonga?
Na si mlikataa sasa si ukauka hivyo.
Kwani nini
Mama Sharlet, wewe naye ni mchokozi.
HK.
Si alinikataa.
Yes daktari.
Haya.
Unajua hasira ni hasara.
Au mzee ana hasira mingi daktari, na sioni hasira.
Na hii mazoeano imefika, acha ifike mwisho, amevuka mpaka sasa. Sasa umevuka mpaka mzee.
kuvuka mpaka aje? Wewe ndio umevuka mpaka ama mimi ndio nimevuka mpaka?
Wewe umevuka mpaka.
Unasaidia mtu kwa njia zote. Si ati njia moja yenye unasaidia nayo mtu.
Sawa.
HK, huyu bibi nitamrudisha arudi hospitalini.
Mrudishe mimi mwenyewe niende mtoe.
Ndio.
Kazi ni gani mzae?
Ah, wacha amrudishe mimi mwenyewe. Wacha amrudishe mimi mwenyewe niende nimtoe.
Wacha arudi pengine atanikubali.
Kwani unataka tena mama akuwe mgonjwa?
Unaweza taka
Wacha naye.
Mzee wewe
Mzae tu.
Wacha amrudishe mimi mwenyewe.
kwani unafanya kazi na ile
Daktari nilimwambia mimi sina pesa. Alisikia mimi sina pesa kumtoa.
Mbona uko umemtoa?
Ama amefikiria kunipenda, napata second chance maybe,
Mbona uko umemtoa before daktari akuja mtoe?
Sasa wewe unafurahia akirudi hospitali?
sijui. Naweza pata second chance maybe. Acha arudishwe.
Huyu mtu mwenye ananyang'anya mtoto wako title ndio unataka? Ama umesahau?
Unajua
Mtoto wako analia kwa sababu title deed yake imenyang'anywa. Ama wewe
sasa mbona anarudisha bibi hospitali?
We don't know.
Maybe anataka huyo arudi atuchukue na aturudishie title. Utajuaje?
Unajua kichwa yako hii inafikiria vitu zingine. Maybe akona mtu mwingine kando, hata labda si wewe.
Haezi pata mwingine.
Unajua aje kama Aisha akapata mwingine?
Haezi.
Unajua aje?
Daktari,
Na pia huyu mzee amekuwa mkora kwa sababu naona amenyang'anya Charlene title deed ambayo nilipea Charlene.
Yeah, daktari.
Wewe ni daktari.
Title deed
Daktari. Charlene mtoto wa nani?
Ndio nauliza.
Nakuuliza, Charlene mtoto wa nani?
Mtoto wetu na wewe.
Anajua maana ya kunyang'anya? Nimemnyang'anya ama nimechukua?
Na unajua hiyo hiyo title
But sasa umekatalia, umesema
Sijasema nimechukua, nimechukua kama babako nimekuwekea. Sijakusema nimekunyang'anya.
Kwa nini umwekee na yeye mwenyewe anaweza Yes, daktari.
I'm above 18.
Mbona amwekee na huyu msichana ndio alikuwa ng'ambo kutoka hizi pesa zote.
Lakini daktari, daktari, naomba Charlotte aongee kwa sababu mtu hawezi complain kama ingekuwa ni kuweka tu.
Pesa zake.
Ni siku mbili tu daktari imepita, just 2 days. Ni juzi. Jana kuisha leo mambo imetokea. She cannot come crying for no reason. Mimi naamini kabisa Charlotte ameumizwa. Charlotte, ongea, open up your heart. Daktari is here. Hakuna kitu anaweza fanya.
Ni uchungu.
Hata hakuna kitu anaweza?
Hakuna kitu unaweza fanya.
Dad, kitu ya kwanza I'm above 18. Nafaa ujue hivyo. Niko na ID na naweza fanya anything I want with my money, with my title deed. So mbona uende uchukue title deed yangu na nimetafuta kwa pesa? Hata kama we ni baba yangu sijakataa, but sasa mbona uichukue ukatalia tunaiweka? I can keep it for myself because it's mine. Ni mimi nilitafuta na jasho yangu. Kitu ya pili, I just wanted my mom na mamangu mlezi wako in good terms. Na get. Si eti nilikuwa nawaleta kwa ubaya, ati maybe nataka ujue, nataka mamangu mlezi ajue unakwanga na mamangu. Nilitaka tu wajuane venye mimi nakanga na akina bro. Si real but si tunapendana tu. Hivyo sasa ndo nataka mamangu na mamangu mlezi wakuwe hivyo, wakuwe tu kama sisi venye tunapendana. Unaona dad? Si eti nilikuwa nakudhalalisha venye ulikuwa unasema hivyo.
Unajua kwa kitu ya kwanza, Mi kitu ya kwanza, mi ni mzee na mi naonanga mbali sana.
Unajua inaniuma. Mi unipe tu title deed. Tafadhali.
Unataka kuchukua title urudishe kwa mamako mdogo ama shida yako ni gani?
I'm not, hapana, si hivyo.
Mimi niko na shamba zangu, niko na vitu zangu.
Yeye ako na
Si
Sijakataa.
Shamba.
nimekwambia mi sahii ni mtu mkubwa naweza jua kenye nafanyia hiyo title deed ama
Nikuulize.
Ati wewe ni mtoto mkubwa unajua chenye unaweza fanyia title deed.
Akiamua kuuza, unaweza mkataza?
Nikiamua niuze tena hiyo shamba.
Unaweza mkataza?
Nitamkataza kulingana naangalia maisha yake kama babake.
Lakini alinunua na pesa zake.
Naangalia maisha yake kama
Alinunua
Lakini tuseme
babake.
na pesa zake.
ukweli, kama si HK ama daktari hamngejua kuna shamba.
HK. HK.
Yes, daktari.
So
Charlotte, ile title nilikupea hiyo ndio mzee ameficha. Anatabika saa hii.
Amekatalia.
Ni uchungu sana. Na ndio ujue naenda kumwadhibu saa hii.
Aanze saa hii tu,
Ndio. Mzee akililia wembe nampatia saa hii.
mpe, patie hata kisu.
We daktari, na we unajua mimi ni nani?
Ndio.
Kisu patia.
Lazima title deed yenye nimeshughulika nikipea Charlene lazima arudishe.
Wanajua wewe ni nani.
Nimempatia dawa, ni uchungu. Ni uchungu.
Mtu ana struggle.
Yeah.
Rudi.
Wazazi wenye mnanitazama, mimi kama HK na Daktari Mwanga hatuwezi simama kuangalia mtu anaumia.
Yeah. Ni uchungu, ni uchungu sana.
Tembea na magoti mzee, nisaidie microphone yangu kwanza.
Yeah.
Mzee wewe,
Dawa lazima akunywe.
nilikuwa nakupatia heshima lakini wewe hufai kupewa heshima.
Ama namna gani?
Ah, kaa huko.
Si mnaunga mkono?
Si ndio?
Si mnaunga mkono?
Yes, acha nikushikie.
Yeah. Si mnaunga mkono?
Eh.
Eh, mkono.
Yeah.
Tunaunga mkono daktari.
Ndio, lazima, ni uchungu sana.
Kuona hiyo title deed venye nimeshughulika nayo.
Mimi ningefuata babangu nikuwe a secret person kama yeye. Actually hakuna mtu angejua niko na pesa, nilishaipea mtu pesa.
That is true.
Hakuna mtu angejua kuna mali shamba ilinunuliwa kwa pesa yangu. That's why nikaamua nitafute HK anisaidie ndo mali yangu irudi.
Na kuhakikishia hapa ataitabika pale ameficha, ataitoa, ataitabika tu saa hii.
Ataitoa. Atoe.
Lazima ipatikane hiyo stakabadhi na nikurudishie. Atasema hapa atakula nyasi, after hapo atatabika ni alafu ende alete pale ameficha nikupatie tena. Iwezekani, ni ujuma sana, ujuma sana, ni uchungu.
Asante sana daktari. Leo unajua juzi ulikuwa unamhurumia unacheka na yeye.
Ndio.
Naona sasa ni kama wewe ni mtu wa kuchezea.
Madharau imefika mwisho.
Sasa umekuwa ng'ombe, unachuna nyasi ukitupa. Daktari, mimi nashukuru, nimefurahi. Kwa sababu sasa daktari ananilinga na nyasi, kwani mimi ndo nimemfanya akuwe hivyo? Daktari ako na jokes. Haya. Wewe unasema ati title linachukuliwa ati iwekwe. Songa hapa hivi tuongee. Ati unasema title limechukuliwa mmwekee.
Lazima tumwekee.
Kwa nini mnamwekea?
Kama mtoto wetu lazima tumwekee.
Me I didn't say mniekee, like nilitaka tu mjue Kuna title deed inakuanga somewhere.
Kama hata yeye anataka dawa.
That's why hata nikatafuta daktari ndo anisaidie nipate hiyo title deed na nikapata.
Unakula nyasi akitulia.
So mbona sasa muiweke na nini ni yangu?
Tunakuwekea wakati utahitaji, tutakupea, haina shida.
Sasa nihitaji.
Yeye aliniambia haezi nipea tena.
Atapewa, haina shida, atapewa.
Aliniambia haezi nipea juu nilimdhalilisha.
Atapewa.
Sasa nashangaa nilimdhalilisha aje?
Umesikia venye ameongea hapa, alafu useme atapewa. Atapewa.
Kivipi? Kwani mimi kuunganisha we na mamangu ni vibaya?
Si vibaya.
Mimi sioni makosa yoyote hapo.
Na sasa mbona yeye alichukulia ikuwe kama makosa? That's why akachukua nini yangu akakatalia, akasema ati ni kama mimi nilikuwa nimemkosea heshima. How?
Lakini kama ni papa yako sana kuwekea haina shida.
Yeye amesema okay, sijakataa kuniekea, but sasa
Lakini mzima. Baba
Kwa mkono yake.
ameikatalia, amesema hawezi nipatia.
Kwa mkono yake kama mzazi.
Mimi niko na yes, daktari ongea.
Acha niongee na uniambie mama, si mimi ndio nilikusaidia ukatoka hospitali.
Unisaidia.
Unajua kwamba mzee akachukua hiyo stakabadhi anaweza enda achukue loan nayo. Itaenda aje alafu hiyo title itachukuliwa? Ama unadhani mzee ati anachukua kwa nini? Sasa nataka aende aipeleke aichukue nao kitu.
By the way, daktari. Kwa nini anakatalia? Anataka kufanya nini?
Ndio,
Na kwani anataka pesa ya nini?
Na venye anakwanga msiri vitu zake si anatushtukianga tu kama hata si wewe mi singaijua ati oh, ati alikuwa sijui hata kazi yenye anafanya hata hatujui.
Naam.
Sasa atakwambia haina shida kazi yenye anafanya.
HK.
Yes, daktari.
Itabidi huyu mama arudi hospitali.
Mrudishe.
Eh?
Anasumbua.
Daktari, mimi hata nimeshindwa nimtetee ama ninyamaze.
Yeah. Itabidi arudi tu hospitali. Umesikia pia bwanake akianza kuongea mambo haieleweki, sijui tulikawia, sijui tulifanya nini, ama mnaona aje Sharlet?
Daktari, mimi kama mimi sitaki nikuambia ati ufanye hivyo. Wewe fanya daktari kitu yenye roho yako inasema, kwa sababu sitaki kukuambia ati usimrudishe ama umrudishe. Yes, anataka arudi na yeye anamtetea.
Mi naona dad ako na makosa.
Daktari ataleta title hiyo, hakuna shida. Yes.
Kitu ya kwanza ati anasema ati mama arudi hosi, ati yeye mwenyewe atashughulikia. Kwani daktari unajua sasa dad haelewi ati daktari alikula mam how?
Zingine
Kivipi? Na alikuwa ameenda kumsaidia. Sasa hata which means anaweza sema alinikula juu nilimtafuta.
Of course. Maybe kwa kichwa yake anasema hivi.
Si daktari amenikula hadi mimi basi.
Haifai overthink venye yeye ana overthink.
Anaweza kuwa amenikula ndio anilete hapa.
Alikula kila mtu. Alikula kila mtu akamleta.
Utajuaje?
Huyu mzee
Juu daktari ako tu hapa kutusaidia. Akienda tena ni hivyo, tunarudi tu kwa maisha yetu venye ilikuanga kitambo, maisha tu ya kulia. Na mimi sitaki.
Inaonekana huyu mzee ako na ulemavu wa akili.
Daktari, si ni hivyo?
Hiyo mama rudisha
Unakubali tukuweke mgonjwa?
Mama, unakubali kukuwa mgonjwa?
Hapana.
Mbona ukubali?
Si umekubali ukasema eh.
Unakubali mam.
Hapana.
Msalimie.
Atakurudisha sawa.
Nakurudisha sawa.
Hapana.
Nitakurudisha wewe nisalimie. Ah, utarudi wewe nisalimie.
Daktari, daktari.
Wewe hujaelewa, nisalimie nikuonyeshe.
Do you see?
Mimi ndio
Bwana yako amefanya makosa yoyote?
Amefanya makosa kukaa na nini ya mtoto, title ya mtoto.
Anafaa kumpatia, si ndio?
Nataka ampatie.
Do you think kuna kitu yenye wewe ulifanya na daktari behind the cameras?
Sijaifanya kitu chochote.
Si anasema daktari alifanya. So tunataka akikupeleka Tutakuja tukutoe huko. Akishindwa bado tunakurudisha mzima. Si iko sawa?
Iko sawa.
Daktari, tunangoja.
Tumbo.
Daktari.
Atapelekwa hadi hospitali huyu sasa.
Daktari, rudisha huyo mzee sawa. Apeleke bibi yake kwa hospitali.
Atapelekwa hadi hospitali sasa.
Daktari yako wapi? Tumbo inauma. Ako wapi?
Huyo.
Weka yeye sawa aone bibi yake.
Amezungusha hii moja, mbili, amerudi.
Umefanya graduation.
Ni nini inaendelea hapa?
Tumbo. Tumbo inauma.
Kumbe kumefanyika nini?
Tumbo inauma, alikuwa mgonjwa.
Hizi nani amenipatia?
Si umekuja nazo?
Yaani wewe mwenyewe umekuja nazo wewe mwenyewe.
Ni kama ulikuwa graduation.
Kwa ilikuwa harusi. Wewe nimekuja nazo. Hebu shughulikia mama.
Bibi yako amekuwa mgonjwa. So umesema arudishwe kwa hospitali, haya mpeleke.
Mpeleke. Si umesema
Take her to the hospital.
Daddy, hiyo ndio kenye kitu yenye ulikuwa unataka sasa.
Kumbe imefanyika nini?
Watu wangu nawapenda sana. Acha tumwache apeleke bibi yake hospitali.
Mpeleke hospitali juu sana anaumia.
Acha babako ampeleke. Si alisema anaweza mtibu.
Unajua ni mama yake pia.
Unajua sasa bado ni mamangu bado.
Oh, ile roho na
Kuna ile Wacha tumpeleke hospitali.
Nini imekufanyikia?
Amekuwa mgonjwa.
Kwa nini?
Si uko na pesa, enda umtibu. You have money, go and treat her.
Ndio nilikuwa nawaambia
Mpeleke asikufia hapa.
Mpeleke hospitali.
Atakufa.
Ngoja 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 kwanza. Tulia. Tulia nyamaza.
Beba mtu wako mpeleke hosi.
Nyamaza. Tulia, tulia. Hebu ngoja tu nisaidie kumshikia kwa kijana wangu.
Ah, unasaidiwa nini?
Sasa amekuwa kijana wako.
Si ubebe bebo wako mpeleke.
Tumbo inauma.
Hata
Sasa ona dad. Yeye mwenyewe ametaka hizi zote.
Hivyo ndio alitaka, acha tuone kama ataenda mtibu.
mwanaume mjinga.
Lakini huyu mzee kichwa yake inafanya kweli.
Actually mi nikipata hizo vitu zote tutashare tu, mi niende nikae na mamangu juu I don't want drama.
No, don't you think bado tu tunaweza ongea to fix hii maneno?
Haina shida.
Me, I believe in conversations, but if unajua wewe ni you can decide where you want to stay. Na saizi I don't think kama unahitaji anything ati labda unasema bila yeye huwezi kula, no. Si unaona? But sisemi umkatae.
Siwezi mkataa juu ni baba yangu.
title utapata.
Lakini sasa mbona akatalia ati mi nilimkosea heshima hiyo siku. Ati kuleta mamangu ajuane na mamangu mlezi. Hiyo ilikuwa mbaya.
No, that is family reunion and mi sioni makosa.
Na kwani alikuwa anafikiria huyu mtoto alitoka wapi? Si lazima
Angewahi kutana na mama yake baadaye.
Si ndio?
Obvious wangekutana.
Kichwa yake sasa imuoneshi kama ungewahi
Haimuonyeshi.
Mi hata sijui mbona dada amechange hivyo all of a sudden.
kutana na yeye.
Mara ya kwanza alikuwa tu sawa. Ama mi sijui kama ni hizo mauchawi za mama Havi zinafanya.
Naweza wafichulia siri kidogo hapa.
Yes, daktari. Tuambie kitu daktari. Alafu daktari, nilikuwa na swali nilitaka kukuuliza na ni vizuri uko hapa nikuulize.
Acha nimfichulie alafu niulize.
Yes, daktari.
Huyu baba yako ameshikana na mama Havi yule mchawi.
Hey, nilijua tu. Umesikia nikimwambia hapa?
Ati wameshikana?
Yeah, venye maneno imekuwa HK.
Wameshikana kufanya nini?
Huyu mzee ameshikana na huyu ule ule mama mchawi.
What?
Wameshikana wanyang'anye
Wafanye nini?
Yeah, hata title amepewa mama.
Nishindwe.
Amechukua tu arudishe huyo mama.
Ndio.
Hata huyo mama hapa saa hii.
Wamemchanganya akili.
Wamemchanganya vibaya sana ule mama mchawi.
Sasa ameamua acollaborate tena na huyu mama.
Yeah.
Huyo mchawi hapa saa hii.
Yeah.
Nataka kuona huyo mchawi hapa.
Ndio.
I want to see her.
Huyo mchawi kwani?
Ndio. Ndio.
Mi hata sasa nimeshindwa kitu naweza fanya sasa.
So
Ya, HK niulize hiyo swali lingine.
Hata nimesahau daktari.
Umesahau.
Nimesahau mambo yenye umesema.
Ah. Hivyo ndio kuko.
Anyways, daktari, before tutoke huku nataka kuona huyo mama.
Ndio.
Nitashukuru sana daktari.
Yeah.
Na ulete huyo mzee pia hapa uweke vitu clear. He has to unite with his family.
Ndio.
Watu wangu nawapenda sana. Mmesikia daktari amesema ni mambo ya kiajabu sana, ni mambo ya Nawapenda sana watu wangu, subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video. Daktari akiwa ameleta huyo mama hapa. Daktari na umlete pamoja na watoto wake wote hapa. Leo nataka uwaulize maswali one on one wakijibu.
Sahi sahi.
Sawa daktari.
Haya.
Watu wangu nawapenda sana, subscribe, like, comment and share. Bye bye for now.